Nimeamua nikupe wewe sweetheart. Hivi unaelewa mwanaume ndo kichwa cha familia. Yaani wewe ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi siwezi nikakaa na mali zetu zote eti ninazilinda mimi. Like serious babe. Mimi nimeona nikupe wewe kwa usalama zaidi na hizi kwako ndo zitakuwa safe. Take it.
Hello, habari. Leo niko mbele yenu hapa mashabiki wote wa Dunia. Tumekuja na kitu kimoja kinaitwa Dunia TV. Hiyo application utaipata ukiingia kwenye link kwenye hii video yangu hapa chini, itakupeleka moja kwa moja, utaenda kudownload app yako na utalipia shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Jamani, hii itakufanya upate episodi za mwezi mzima bila shida yoyote ile. Jamani, tunaombeni sana support yenu. Sisi kama vijana tunatakiwa tufike mbali zaidi, na bila nyinyi sisi hatuwezi. Sambaza upendo wa Dunia kwa 3,000.
Napinda dunia tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea.
E bwana, kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka makao makuu ya nchi hapa ni Dodoma. Umejisikiaje kwanza pale ulipopata taarifa kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Najisikia furaha sana kwa sababu ni zawadi ambayo sikuitegemea kama itanifikia na mimi.
Mchezo gani umekuwezesha wewe kushinda hii?
Mchezo wangu pendwa ni Sevens and Fruits.
Ingia tu kwenye tovuti ya pmbet.co.tz na huko anza kucheza michezo ya kasino ambayo inapatikana huko zaidi ya 5,000.
Relax. Haina haja mimi kukaa nazo, kwa sababu ukiwa nazo wewe ni sawa sawa na kuwa nazo mimi. Na by the way, naamini kwamba zinapokaa kwako ndo zinakuwa na security nzuri, kwa sababu nyinyi wanawake kinecha pia ndio mapreserver wazuri kuliko hata wanaume. Mimi nina mambo mengi naweza nikachanganya kwenye mabahasha yangu huko ya makesi, siku nikaondoka nikapeleka huko nikaanza kuzipoteza. Kwa insecurity matters, mama, kaa nazo wewe tu. I trust you very much. Sioni haja kama mimi naweza nikakaa nazo. Okay?
Babe.
Yes. You are the mother house. You are the manager. You are the bodyguard. You deserve to get this all of shit. Na nachotaka ukumbuke mke wangu, sahau kuhusu ma challenge yote ambayo tulikuwa tunapitiaga huko, ma clashing. Najua ulizichukua hizi kwa pressure ya kwamba mimi nataka nifanye jambo kwa sababu zile tofauti. Sasa nataka nikuprove this 100% kwamba I'm clean to you. Kaa nazo mama, ficha huko, tokomeza huko, mimi nisizione. Sawa? I trust you mama.
Nakupenda bwana.
I love you too.
Mimi
Kuna pasi mke wangu.
Nimeiona.
Okay.
nimetekwa, nimetekwa, mimi
Abwe.
nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Hivi shoga yangu, hao wazee humo ndani wapo kweli? Maana toka asubuhi sijawaona.
Mimi hata sijajua.
Wasije wakatufia huko ndani na sisi kunje hatujui.
Na njaa aliyokuwa nayo sasa. Ila wewe waache humo. Dagaa likiwaishia utatoka nje wenyewe.
Shoga.
We kipepeo. Mbona kama kuna ugeni mzito unakuja? Na ugeni unavyoonekana unakuja huku kwenye mabewa yetu. Ugeni wenyewe sasa. Unaonekana unaziki hatari, yani wa mifubao. Siji mafurushi gani yale maskini yule mwanamke aliyoyabeba. Jamani, maisha kuzidiana, afadhali hata sisi.
Aha. Sasa mima ndo naanza kupata akili. Usikute huyu mpuzi ndo kaleta visebongo humu ndani. Waloko masula mpaka maisha yao.
Hivyo hivyo shoga yangu. Yaani huyu kaka mimi sikujua kama yeye ni dalali. Basi sawa, tuseme kweli yeye ni dalali. Anashindwa kutuletea watu wa maana humu ndani, eh? Watu wenye mafuta mafuta, watu wenye riziki. Anazidi kutujazia nzi na minuksi humu ndani. Haya shoga yangu, viumbe kama vile sisi tutaviibia nini vile?
zaidi ya wao kuja kutuibia vitu vyetu humu ndani?
We Mima, hivi umezingatia ile njia mpaka kama ina kitu?
Hapa cha kuiba kipo shoga yangu.
Za saizi jamani.
Salama.
Za saizi.
Za saizi.
Salama kaka, karibu.
Asante.
Mambo.
Mbona nyewe mmewasalimia wameitika, mimi wamenikalia kimya. Mimi sio mtu.
Umeanza sasa.
Sasa nimeanza nini? Ukweli nisiseme?
Wale ni wanawake na unajua siku zote wanawake sifa zao ni umbea. Lakini naamini kabisa majirani zako hawana shida yoyote, utaishi nao vizuri tu. Kwa hiyo hiki pia ni chumba kina wapangaji. Kama jinsi unavyoona hicho chumba humo kuna mpangaji mwenzenu siwezi katoka. Lakini chumba chenu ni hiki hapa hiki. Kwa mambo mengine kuhusu huduma ya baba ya choo, choo kipo huku nyuma. Kwa mjisikie huru kabisa kama mpo nyumbani kwenu. Hapa ni hamna longolongo kabisa. Karibuni sana. Karibuni sana.
Hebu pandu, acha upumbavu.
Dunia, ino dunia.
Mama vipi?
Baba, nimekaa katika hii nyumba takriban miaka 15, nalipa kodi. Leo nilipitisha siku 3 tu nafukuzwa mimi baba.
Yaani miaka 15 unalipa tu kodi. Ungejiunga na Dala ungekuwa na nyumba yako sasa hivi mama. Sikia, Dala ni kampuni itakayokuwezesha kufanya ujengewe nyumba na kukabidhiwa kwa ajili ya kuishi huku ukiwa unalipa kidogo kidogo kwa kila mwisho wa mwezi kwa kima kinachoanzia 100,000. Na ukimaliza rejesho lako lote, hiyo nyumba inabaki kuwa ya kwako moja kwa moja. Yaani maana yake ni kwamba wakati wenzako wanahangaika kulipa kodi kwa ajili ya kumnufaisha mwenye nyumba, wewe sasa unatumia kodi hiyo hiyo kwa ajili ya kumiliki nyumba yako. Kwa kuwa wewe ni mgeni, anza na kupata application ya Dala kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo zaidi na kuanza kupata hii huduma. Mimi sitaki uteseke kwa ajili ya makazi. Ukiwa na Dala lazima uwe na kwako.
Ino dunia.
Karibu. Yaani saa hizi ndio umeweza kuja na kugonga mlango kabisa. Hodi. Wakati mwanzo unakuja kuchukua makaratasi yako, sijui mahati, sijui kitu gani. Umekurupuka kwa umeingia kama unaingia kwenye banda la kuku, sijui kibanda umiza au sijui banda la mbwa. Eh?
Mama, wewe uone hata mtu nimekuja na furaha na wewe. Eh? Hata ushangae uogopi. Guess what? Nimetoka nimempelekea hatima nyanya. Mama, huwezi amini amezikataa. Yaani amezikataa.
Kazi kataje? Yaani ndio umekuja hapa mwenyewe unidanganye, unipange pange. Yaani unanipanga. Ha.
Sasa kwa nini nikupange? Eh? Mimi sikupangi. Yaani ninachokwambia hapa ndio kilichotokea. Nimempa tikani mama. Wewe tu usinipe mke wangu. Kuwa na amani.
Alafu wanawake ndio huwa wanalinda vizuri mali za. Mama ameongea maneno hayo mengine hata sikuwahi kuyasikia akiongea. Mimi nilikwambia mama Manyanya kanisamee. Si unaona? Unafikiri rais yangu hapo kama plan yake ilikuwa sijui hati angeziacha hizo hati akazikataa kwa haraka haraka tu kwa wewe unavyoona. Eh? Manyanya amenisamee, uzuri namjua vizuri.
Yaani kama mpaka kakataa hati, basi labda inawezekana kweli anakupenda.
Wewe tena. Wewe si unasema oh, Manyanya anataka hati, ana chochote, anakuchezea. Mama, mimi namjua mwenyewe. Uzuri Manyanya yuko hapa.
Haya, hongera wapenda nao.
Kwa raha zetu.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey, yeah. Hii ndo dunia bwana.
Karibu.
Hey. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa, sinywi
Karibuni.
Asante.
mitungi.
Mheshimiwa, karibu sana. Madam, karibu sana eh. Mnaweza mkakaa tu kwenye viti, hakuna shida. Irene, hi, wewe ni wageni? Sikaletie vinywaji kama juisi au maji.
Sisi hapa hatujaja kwa ajili ya kinywaji. Kilichotuleta hapa unakijua. Ungekuwa muungwana, ungekuwa unajibu simu zetu. Simu unakata, meseji ujibu. Kilichotuleta hapa ni kwa ajili ya kazi.
Ah, nenda basi kalete hivyo vinywaji. Sasa unajua kuna vitu vingine ilitakiwa tuvimalize tu sisi wenyewe. Ilikuwa hakuna haja mpaka kuja hapa nyumbani. Kwani ungenipigia tu simu ukaniambia ingekuwaje? Eh? Na isitoshe mimi sio kama nilikuwa sina shida ya kuilipa hiyo hela. Eh? Ila ilikuwa haijakamilika. Kwa hiyo nilikuwa nasubiria kuna kihela kidogo nikichukua niunganishe na ile ndo niilete kwa pamoja.
Sisi hapa hatujaja kwa ajili ya mjadala. Tumekuja kukupa taarifa. Una siku 5 tu za kukaa hapa. Unatakiwa utoe vitu vyako vyote ili kwa ajili ya kufanya mnada, benki ipate haki yake.
Ha? Siku 5? Yaani mnipe mimi siku 5? Kwa sababu gani? Mimi nimeshindwa kulipa? Eh? Au labda kwamba sina hela? Si nishakwambia nilikuwa nasubiria tu kiasi kidogo niunganishe ndo niilete kwa pamoja. Sasa maneno yote yanatokea wapi? Ah, mimi naona hiyo haiko sawa bwana.
Mimi nadhani utaratibu wetu unaujua. Na wewe mwenyewe uliingia kwenye makubaliano. Na hivi sasa inaonyesha kabisa umeshindwa kutimiza utaratibu wetu. Kinachofuata ni nyumba kuuzwa ili benki ipate haki yake.
Hivi ninachokisikia ndo ambacho umekiongea hapa au nini? Mdeme, kumbe ndo maana umenitoa hapa kwa sababu kuna vitu unanificha. Nyie, mimi ndo mama mwenye nyumba hapa ndani. Ninaomba mnieleweshe kila kitu ambacho kinaendelea hapa.
Taratibu dada. Sisi hapa tuko kazini. Mume wako alikuja benki kukopa mkopo. Na dhamana yake ni hii nyumba. Kwani akikwambia? Mimi nilitegemea unajua, maana hata saini ya mkeo iko kwenye mkataba. Ndio maana mpaka leo hii tuko hapa. Benki imetoa siku 5 tu za nyie kuendelea kuishi humu ndani. Mmepewa muda mrefu sana. Mpaka sasa hakuna mlichorudisha. Kwa hiyo hii nyumba inabidi iuzwe ili kurudisha thamani ya pesa mlioichukua. Nimemaliza. Tuondoke.
Mdeme.
Super Royal Sports ambayo ilichezeshwa balozi wetu Abigail Chams siku ya Julai 5.
Kwanza sikuamini na nijisia faraja sana. Nakumbuka nilikuwa ninaona mechi ya Ujerumani. Kwanza nililala bila kula na nililala bila kuoga pia, nikiwaza kweli hili jambo ni la kweli.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni mfanyabiashara wa nafaka.
www.pmbet.co.tz. Kupitia hapo unaweza ukaweka bashiri zako, huenda wewe ukawa mshindi wa draw ijayo.
Yaani kama mtu una roho ndogo. Hauweki lako. Unapiga mahesabu mpaka miezi 6 uje uitoe. Inachosha. Mimi hata siwezi kwa kweli.
Yaani kwa kweli ni changamoto kweli kweli.
Mama vipi? Mimi nakaa naona toka jamani.
Hapana baba, unajua sisi watu wa zamani, yani jinsi tulivyolelewa, kukaa na mkwe sehemu moja kipengele.
Mama, wewe ndio unasema hivyo leo? Mama umezidi sasa. Wewe ndio kusema kukaa na mko huko changamoto wakati mnatukanana humu ndani mmepumzika juzi na jana. Hey, mama mko serious basi. Nake Mungu.
Yaani ngoja kwanza nikae chini ili nikueleweshe, labda utanielewa vizuri. Unaona bwana, yaani nyinyi watoto wa siku hizi jinsi mlivyolelewa tofauti na sisi wanawake wa zamani. Yaani sijui hata mlilelewaje. Sisi kukaa na mkwe changamoto kweli kweli. Yaani hata kumwangalia tu hivi unaambiwa mwiko. Yaani ilikuwa ni kama pita chini nipite juu kabisa yani. Si unaona hata mfano sasa hivi hapa mume wako kaingia, unashindwa hata kumkimbilia. Yaani sisi ilikuwa unamkimbilia, mume wangu unakula nini? Nikuletee maji ya kunywa ya moto au ya kwenye mtungi, hivyo yani. Lakini nyie jamani, ndio maana hamna hata maadili. Yaani mpo mpo tu, hamna adabu hata kidogo. Tofauti na sisi, si tulilelewa bwana.
Mama samahani kidogo. Maneno yako ni mazuri sana na yana ukweli mno ndani yake. Lakini sana napata kidogo ukakasi kwa namna ambavyo umeyawasilisha hayo maneno, ni kama yanakupiga mwenyewe hivi. Kwa sababu kuna namna naona kifalsafa unajitukana mwenyewe. Pale ambapo unasema jinsi ambavyo mmelelewa nyinyi ilikuwa ni vizuri zaidi kuliko ambavyo wamelelewa hawa. Swali ambalo najiuliza hapa la msingi, hawa wamelelewa na nani? Mathalan wife huyu aliyemlea ni nani? Sio kama namtetea wife, hapana, lakini najaribu kugusa katika vile vyanzo vya malezi ambazo ndio vimepelekea kuleta matokeo wa hichi kizazi ambacho tunakiona sasa hivi hapa. Kwa sababu kama ambavyo bibi zetu walikuwa responsible katika kuwatengeneza nyinyi, ndivyo hivyo hivyo basi nyinyi wazazi mlitakiwa kuwa responsible kuwatengeneza watoto wenu ambao ndio wake zetu wa sasa hivi. Kwa hiyo tunaposema kwamba hawa malezi yao yana mushkeli, maana yake ni kwamba hayo matusi yanaanzia kwenu nyinyi, ndio mna mushkeli katika kuwalea kwenu. Au unaonaje hicho kipengele? Tuambizane ukweli sasa.
Karibu.
Saizi mkuu.
Salama.
Mama, shikamoo.
Maraba.
Shemeji, mambo? Samanini kwa kuwavamia. Huyu ni mgeni wenu. Ameomba maelekezo ya kumleta hapa, kwa hiyo nimemleta. Afisa, ndo hapo umefika.
Naam.
Asante sana.
Haya, jamani, niwatakie usiku mwema.
Ah, karibu sana bwana.
Asante.
Karibu kiti brother.
Bila shaka wewe ni Mr. Manyanya.
Naam.
Mara kadhaa nilikuwa nikikupigia simu hupokei. Ndio maana nikapata maelekezo, Shaji akanileta mpaka hapa. Nilikuwa na mazungumzo sana na wewe kama hautojali. Ila ni private.
Okay.
Kwa hiyo baba tuwapishe?
Mara moja tu.
Habari jamani, leo nimewaletea habari njema kwa wale wafuatiliaji wa Dunia na mashabiki zetu. Habari njema ni kwamba tumewaletea Dunia TV app. Hii itatusaidia kukua kwenye kazi zetu jamani. Kwa hiyo hii hatuwezi kufanikisha bila ninyi mashabiki zetu, ndugu zetu, mkituunga mkono basi tunaweza tukafikia target.
Mimi ndo yule aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea.
Cha kufanya, bonyeza hiyo link iliyoko hapo chini, itakupeleka moja kwa moja kwenda kudownload. Jamani, shilingi 3,000 tu unapata episode zote, yani unapata episode za mwezi mzima.
Inanikunja inanipindapinda dunia,
Can you imagine guys? Sambaza upendo wa Dunia kwa 3,000.
kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani.
Mama vipi?
Baba, nimekaa katika hii nyumba takribani miaka 15 nalipa kodi. Leo nilipitisha siku 3 tu nafukuzwa mimi baba.
Yaani miaka 15 unalipa tu kodi. Ah, ungejiunga na Dala ungekuwa na nyumba yako sasa hivi mama. Sikia, Dala ni kampuni itakayokuwezesha kufanya ujengewe nyumba na kukabidhiwa kwa ajili ya kuishi huku ukiwa unalipa kidogo kidogo kwa kila mwisho wa mwezi kwa kima kinachoanzia 100,000. Na ukimaliza rejesho lako lote, hiyo nyumba inabaki kuwa ya kwako moja kwa moja. Yaani maana yake ni kwamba wakati wenzako wanahangaika kulipa kodi kwa ajili ya kumnufaisha mwenye nyumba, wewe sasa unatumia kodi hiyo hiyo kwa ajili ya kumiliki nyumba yako. Kwa kuwa wewe ni mgeni, anza na kupata application ya Dala kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo zaidi na kuanza kupata hii huduma. Mimi sitaki uteseke kwa ajili ya makazi. Ukiwa na Dala lazima uwe na kwako.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia ino dunia, dunia ino dunia, yeah, ino dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo.
Kurudi home nachelewa, nyie hamuwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba wazangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati.